Chadema jana kati mambo mawili. Moja, wamefungua pazia la ugombea wa rais kama mtu atakupokea
ambayo ana utayari huo,
ambaye ana utayari huo, lakini mtu kama Tundu Lissu ashaonyesha interest tangu mwaka jana tarehe 25 26 hivi na tarehe 16 Januari akiwa anahojiwa na BBC akatamka tena kwamba
Ndio, lakini hakuandika barua. Yeye alisema tu kwamba kama chama chake.
Barua kwa mbona ametangaza barua, kwani mbona hajazingatiwa?
Tumsikize kwanza katibu wewe, kwa sababu nataka kukanyagia haya.
Nimesema kwamba leo tumefungua milango ya majadiliano ya ushirikiano. Kwa tumefungua milango ya ushirikiano. Kwa sababu tumefungua milango leo, nisingetarajia niulizwe nimefungua milango tayari na vyama gani. Ila mimi nimekushajibu tumefungua milango kwa vyama vya namna gani. Sio gani kwa majina, ila vyama vya namna gani. Vyama vyenye dhamira ya kweli ya kuiondoa CCM madarakani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Na nikizungumza kuhusu dhamira ya kuiondoa CCM madarakani, dhamira hii inahusu ngazi zote, kuanzia udiwani, uwakilishi, ubunge, urais wa Zanzibar, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuiondoa CCM madarakani katika ngazi zote. Nia ya dhati kabisa ya kufanya jambo hili. Kwa katika hatua ya mwafaka, baada ya majadiliano tutawaita kama tutakuwa tumefikia makubaliano, kuwaeleza sasa baada ya majadiliano tumefikia makubaliano na vyama hivi na hivi na hivi. Wapo waliotangaza nia kabla ya na mapema kabla ya tangazo hili. Nieleze wazi kwamba nimekwisha taja tarehe za tangazo na utaratibu unaohusika. Utaratibu unaohusika na mchakato huu ni kuandika barua kwa katibu mkuu. Ni wazi hiyo barua inaambatana na wasifu vile vile wa mtu anayekusudia nia. Tukishapata barua rasmi, kwa hiyo ambao wametia nia kwenye vyombo vya habari, kama bado barua haijaja kwa katibu mkuu wa chama, siwezi kuzungumzia. Mimi nitazungumza kuhusu watiania ambao katika muda huu ambao tumeutamka wataandika barua kwa katibu mkuu wa chama kuanzia tarehe 3 na mwisho wa kufanya hivyo ni tarehe 15. Kamati kuu itakaa, itatafakari kutokana na watiania walioandika barua pamoja na wasifu wao, alafu kamati kuu sasa itatoa mwelekeo kuhusiana na hatua zinazofuata. Kwa hii ni mandate ya kamati kuu ya chama.
Dhamira inapimwaje? Yaani kuwa na dhamira ya kweli inapimwaje? Yaani unapimaje kusema huyu ana dhamira ya kweli? Unapimaje?
Haujawahi kwenda Ikulu ukiitwa? Lakini inakuwa dhamira ya mtu ya chama sasa.
Alafu kwa nini ni kuna ambaye hajawahi kwenda alipoitwa?
Chadema hajawahi kwenda.
Waliitwa alafu hawakwenda. Si uitwe alafu usiende.
Maana utata unakuja. Kipimio anacho Chadema peke yake, si ndio?
Kwa sababu ndio huyo nilikuwa nataka uniulize hicho kipimo alafu nikuulize hicho kipimo anacho nani? Yaani nilikuwa nataka uniambie kipimo ni kipi?
Chadema.
Kwanza kipimo ni kipi kinachosema huyu ana dhamira ya dhati? Alafu sasa nikishajua hicho kipimo nikuulize kipimo anacho nani?
Yaani dhamira ya dhati lazima vyama vile vina dhamira ya dhati kuiondoa CCM kuanzia ngazi ya chini.
Ni ipi hiyo? Unajuaje kwamba hii ndio dhamira ya dhati? Na alafu kama hiyo thermometer ipo, nani anayo?
Chadema ndo anayo. Hiyo kuwa nani anayo najua. Chadema ndo anayo.
Kwa mfano mimi
kwa sababu ndo anaweza kukubali au kukataa.
Kwa mfano mimi nikiwa siamini kwamba Chadema ina dhamira ya dhati.
Usiende.
Nikiambiwa kwa nini nasema ndo wabunge wake wengi wanahama kwenda CCM?
Suppose
Yaani kwamba nasema sioni Chadema kuwa na dhamira ya dhati kwa sababu ndio ambayo inaongoza kwa wabunge wake kwenda CCM.
Inaongoza kuwa na wasaliti.
Yeah, inaongoza kwa kuwa na wasaliti ambao wanaenda CCM. Kwa hiyo sioni kama ina dhamira ya dhati ya kwenda. Yaani mimi sasa kwa kipimo changu.
Mshaanza kusema maneno wasaliti.
Sio
nasema wao wanasema walioondoka wanaenda kule ni wasaliti. Kwa sasa mimi nasema na mimi siamini kwamba Chadema ina dhamira kwa sababu ndio wabunge wake wengi wanaongoza kwa kwenda CCM. Kwa hiyo
Sasa wanaobaki ndio wana dhamira, wanaosaliti ndio wameondoka hivyo.
Sasa mimi kwangu hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuondoka.
Katika rekodi sasa kwa mimi hajawahi kutoka hata mwenyekiti wa kijiji.
Kwa mimi naamini kwamba mimi niko na dhamira ya dhati kuliko Chadema. Hapo inakuwaje?
Alafu kwa nini yenyewe ndio inakaribisha? Kwa nini haitafuti wenzake?
Chama kubwa lenyewe.
Ah, chama kubwa vipi?
Wao wakikaa kwenye upinzani.
Kama ni chama kubwa muondoe CCM peke yako, kama wewe ni mkubwa peke yako. Kwa sababu yani kwa nini unakaribisha? Kwa nini wewe hu approach wenzako? Yaani kwa nini unakaribisha ndio why?
Ndio maana kama ni hivyo nadhani Chadema isipoteze muda. Wao si wana kipimo. Wasisubiri wafanye bwana sisi tugundua bwana wewe bwana. Wewe una dhamira.
Una dhamira.
Wewe una dhamira.
Wewe una dhamira, twende.
Huyu mwingine hana dhamira.
Njoo tuyajenge.
Kwa sababu una kipimo unaambia wewe bwana wewe twenzetu wewe twenzetu.
Maana utasema usubiri na kama nakuonyesha yeye ni mbavu nene. Sasa wewe mache mambo tufike bila safari sikie wewe si ulinifuata. Mimi nilikufuata kwani? Ah, ngoja naye aje.
Alafu kwenye mchakato wake itaweka kipengele ambacho baada ya hapo mchakato wao, yaani mgombea wao atashindanishwa na wa vyama vingine. Wameweka hiyo provision kwamba baada ya kumaliza sasa mgombea wao chama chao atashindanishwa na vyama vingine.
Yaani inawezekana kwamba mgombea wa urais asitoke Chadema.
Asitoke Chadema, atoke NLD
Kwa nini?
Subutu.
au Hashim Rungwe Spunda.
Kwa sababu kwao hamna dhamira.
No, si ndio kushindanisha ili mpate maridhiano sasa.
Maridhiano.
Ah, okay.
Kwa kwenye maridhiano sema tanani watasema
Kwa sababu hata ile ingine walipiga wenzao ngwala.
Itakuwa ndo Ukawa mpya.
Ukawa amesema watangaze kwa mazingira haya katiba, sheria inasemaje, sheria mpya ya vyama vya siasa. Lakini si hata kule mwanzo wakawapiga wenzao ngwala. Yaani kwa maana kwamba baada ya kupata mgombea ndio akawa mgombea huyo ndio mgombea wa urais.
kwamba kila mwaka mgombea Chadema ndio mgombea upinzani.
Ndio anakuwa mgombea wa Ukawa.
Lakini safari labda atasema labda atagawana safari.
Ukawa ilikuwa mara moja tu jamani, wacheni kujumlisha mkapata kura moja.
Sasa si ndio this time sasa ndio hiyo ya wa chama kingine
Anaweza kweli kutoka NCCR, NCCR sioni kufiti katika Chadema.
NLD au Jahazi Asilia.
NCCR?
Hawezi kufiti kwenye nani.
NCCR ina dhamira ya dhati.
ACT?
Ah no, yani mimi nauliza, sijasema haina, yani nauliza NCCR ina dhamira ya dhati.
Kuna namna ambavyo.
Kwa kipimo cha Chadema.
Inang'ara. Twende maliza mzee.